Siku ya pili, kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC inafanya vikao vyake hapa bungeni, na moja ya shughuli kubwa ambayo inafanyika ni pamoja na kukutana na wizara, taasisi na mashirika ya umma na kuwahoji juu ya masuala mbalimbali. Hata hivyo, shughuli hiyo imeshindwa kufanyika kutokana na baadhi ya watendaji kutofika mbele ya kamati hiyo.
Fedha nyingi inapotea kupitia hasa TANROADS, mikataba ambayo haijakaa vizuri, kutolipa wakandarasi kwa muda, kwa hiyo riba inakuwa kubwa, manunuzi, usimamizi wa kuangalia ubora wa kazi wanazofanya, yote yameonyesha kuna mapungufu makubwa mno. Kutokana na hayo basi, kamati yangu yameazimia leo kwamba kwa vile maafisa masuuli wote ambao leo ndio tulikuwa tuambie kauli yetu ya mwisho hawakuwepo, na kwa maana hiyo hatuna wa kumtuma, tukaona hatuna haja ya kuendelea kufanya majadiliano, maana majibu yangekuwa yale yale na wangerudi kufanya matendo yao yale yale ambayo hawajali kuangalia kwamba maazimio ya Bunge yanafanyiwa kazi kikamilifu. Matokeo yake Bunge waliotuamini, wananchi waliotuchagua Bunge, wangeona kwamba hii kamati haifanyi kazi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, kwa sasa hawatarajii kuziita tena taasisi hizo na badala yake watapeleka ripoti bungeni ili bunge lifanye maamuzi.
Na naamini bunge halitakubali kuendelea kudharauliwa, because kazi kubwa za bunge ziko mbili: kuisimamia serikali na kuishauri.
Jumla ya kamati 15 za kudumu za bunge zinaendelea na vikao vyake bungeni ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mkutano wa 10 wa bunge unaotarajiwa kuanza Januari 31 mwaka huu. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.